Wakulima kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wameelezea hofu yao kwamba bei mpya ya mafuta huenda ikaathiri mipango yao ya kuvuna mahindi katika msimu huu. Bei ya mafuta ya dizeli inayotumika na trakta za wakulima wengi iliongezwa, ambapo mjini Eldoret inauzwa kati ya shilingi 201 na shilingi 202, hivyo ina maana watalazimika kugharamika hata zaidi. Elvis Kosgei na taarifa hiyo kwa kina.
Bei ya mafuta hutoa msingi thabiti hususan kwenye sekta ya kilimo, na bei mpya ya dizeli ambayo ni kati ya shilingi 201 hadi 202 mjini Eldoret huenda ikaathiri gharama ya kuvuna mahindi na shughuli za shamba. David Mulwa kutoka eneo la Berur Plateau katika eneo bunge la Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu, ni mmoja wa wakulima wenye hofu.
So wacha mafuta ipande, wacha mahindi ipande, ili sisi wote kama mafuta imepanda and we have nothing, hatuna cha kufanya, basi na hata mahindi pia ipande, hatuna la kufanya, ndio mkulima pia aweze kuishi. Otherwise, somehow we as farmers we shall reduce our acreage. Nalima tu ile inatutosha kana watoto wetu. I don't know what our people in the towns will eat.
Inabidi tuweze kuchukua hiyo gharama ya mafuta tuwekee mkulima ndio ili tuweze kuendelea, kwa sababu hata tuangalii gharama ya mafuta peke yake, kwa sababu pia mambo ya spare parts, mambo ya kuagiza hii vitu kama oils imeweza kupanda. So hatuangalii diesel peke yake, tunaangalia kila kitu imepanda na inakuwa ngumu kwa upande wetu ili kuweza kuendelea na biashara.
Wakulima wa mahindi na pamoja wafugaji wa ng'ombe kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wameitaka serikali kuingilia kati ili kupunguza gharama katika msimu huu.
The cost of the feeds is so high, given that transportation cost has also increased, and locally we can't find the good feeds for the cows. We have to source from places like Uganda. So you see, by the time it reaches here, the cost is already high. So we urge the government to look into that for subsidized cost of feeds.
Maziwa ikiweza kwenda for 60 shilling per liter, 60 shilling per liter for the milk, the farmer can make some profit. Imagine I'm selling 1 liter at 40. Alafu yule mtu anaenda kuweka tu kwa pakiti. Mimi nimechunga ng'ombe, nimekata silage, nafanya haya mambo yote. And then somebody anaenda tu kuweka kwa karatasi and he is selling the same milk at 120.
Wameitaka serikali kuhakikisha bei angalau ya shilingi 5,500 kwa kilo 90 ya mahindi ili wapate faida ya upanzi na vilevile kuongezwa kwa bei ya maziwa.
If I was to be given 5,500, then itanisaidia kurudisha gharama, I mean, itanisaidia kunilipa mimi, kulipa watoto wangu, kwa sababu wote tunategemea hapa. Wakulima wote wangekuwa wanafaidika, ingekuwa business. Imagine naweka 70,000, I wait for 1 year, I'm given the same 70,000. Sasa hiyo ni business gani?
Kwa sasa wakulima hao wanairai serikali kuwapa bei nafuu ya mahindi na maziwa ili kuipiga jeki sekta ya kilimo. Elvis Kosgei, KTN News, katika Uasin Gishu.